Hello, leo tunaenda kuonyesha namna ya kufanya crochet au kusuka mtindo wa crochet ambao unaweza ukabana mitindo zaidi ya miwili guys. Napenda kuwapa style ambayo unaweza ikawa multi-purpose na ukafanya zaidi ya style moja au zaidi ya style mbili. Hatua ya kwanza nitachana nywele zangu. Sijatumia moisturizer, nimekuwa mvivu kidogo, yeah. But yeah, nazichana na kisha naanza kukata mstari ili kusuka misuko ya chini. Hii misuko ya chini unaweza ukadesign wewe vyovyote ambavyo unataka huku pembeni, na hapo katikati nitasuka minyoosho ya kwenda nyuma, yani twende kilio, I mean not twende kilioni, actually kama Kilimanjaro ambayo inakutana kisogoni kwa nywele za katikati. Lakini hizi humu za pembeni nimedesign mimi mtindo ambao nimeutaka kwa ajili ya kufanya crochet yangu au msuko wangu au style yangu ikae vizuri zaidi na pia ionekane iko unique. Kwa nimeanza kusuka namna hiyo na sijaongezea rasta aina yoyote, nimesuka nywele zangu natural. Lakini pia kama unataka unaweza ukafanya vyovyote ambavyo unataka, lakini ni una uwezo wa kusuka nywele yako natural na ukatumia tu hiyo nywele ya crochet kuja ku crochet na ikakaa vizuri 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 na vizuri sana. Kama huwezi kusuka guys, nawaambia tena na washauri tena, nenda saluni au mwambie mtu akusuke hiyo misuko ya ndani, na kama nilivyokuambia huku pembeni design vyovyote ambavyo unataka. Hiyo ni idea tu ambayo mimi naonyesha jinsi ambavyo mimi nimedesign umo pembeni, style yangu ya pembeni. Kwa kama utapenda pia unaweza ukaiga hivyo ambavyo mimi ninasuka. Kwa hiyo nitasuka pande mbili, upande wa kushoto na wa kulia, usawa wa sikio, yani kuanzia usawa wa jicho mpaka usawa wa sikio, na huku upande mwingine kuanzia usawa wa jicho mpaka usawa wa sikio, ili niweze kupata namna ya kubana hii style au hii crochet kwa mitindo zaidi ya mmoja. Na ukisuka hii nywele guys, una uwezo wa kubana zaidi ya style mbili. Unaweza kubana hata style tano kwa kupitia hii nywele ambayo naenda kuwaonyesha leo. Na nywele ambayo tunaenda kuitumia guys, actually ni nzuri na ina ubora wa hali ya juu. So nimeshamaliza kusuka humo pembeni, yani kudesign hiyo style ya pembeni pembezoni mwa kichwa changu, kisha nasuka hiyo sehemu ya katikati. Kama nilivyowaambia, katikati nasuka nywele tu ambazo zimenyooka, lakini hazitofika mpaka mwishoni kabisa huku chini ya kichwa changu, zitakutana katikati kwenye kisogo. Kwa hiyo itakuwa kama Kilimanjaro fulani hivi, ili niweze kusuka hii crochet vizuri na ili niweze kuachieve na kupata mitindo ambayo nataka kubana. Kwa kufuatisha misuko ambayo mimi nimesuka hasa hapo katikati, lakini pembeni unaweza kwa design vyovyote, lakini hakikisha katikati unasuka kama ambavyo mimi nimesuka. Kwa kama hivyo unaona msuko wangu na kuonyesha kwa umakini ili uweze kuona msuko wangu jinsi ulivyokaa, ili kama unaweza kufanya hivi ufanye hivi, na kama huwezi kusuka basi nenda saluni, mwambie tu mtu akusuke nywele za mkono, haitokucost hela nyingi wapenzi. Nywele ambayo tunaenda kuitumia leo inaitwa Afro Twist. Inaitwa Afro Twist kutoka kampuni ya Darling. Kiukweli nywele nimeipenda. Kwanza kabisa ina wimbi zuri, alafu ni yani sio misuko yake sio minene, kwa hiyo hata ukiingiza kwenye nini kwenye nywele yako inapita vizuri kiulaini. Inapita kiulaini. Na pia hii nywele ina sio, yani sio ngumu, texture yake sio ngumu na wimbi lake haliharibiki haraka. Na mbali na hapo hii nywele guys ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi. Kwa hiyo usiogope kujaza nywele. Nywele inapendeza ikijaa, kwa hiyo tafuta nywele, yani nunua nywele na za kutosha ili vizuri kichwani na uonekane jamani uko classic, uonekane kabisa kwamba kweli umesuka. Usisuke nywele vinaonekana vimekaa vichache kichwani. Kwa hiyo Na kwa yani mimi nakuhakikishia kwamba hii nywele ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi. Ukisuka hata ukijaza vizuri huwezi ukaona kama kweli kichwani kwamba umebeba mzigo au vipi. Ni nywele nzuri sana na pia ina urefu ambao ni mzuri, hata kama wewe hupendi manywele marefu sana, lakini urefu wake ni mzuri, ni mzuri guys. Yeah, kiukweli nimeipenda, I'm so excited. Yeah. Kwa hiyo naanza kucrochet huko nyuma kuanzia chini kwenye mikia ya nywele, I mean kwenye nywele zangu huko kwenye msuko wangu wa chini huko chini. Kwa na crochet taratibu hivyo naendelea mpaka nimalize kichwa kizima, lakini hizo sehemu za pembezoni nitaziacha kwa sababu hiyo ni style ambayo nataka ionekane humo pembeni. Kwa hiyo nitaacha huko kushoto na kulia, hii sehemu ya usawa wa sikio mpaka usawa wa jicho, usawa wa sikio na mpaka usawa wa jicho. Kwa hiyo nasuka hapo katikati ya na huko nyuma. Kwa hiyo na crochet katikati na huko nyuma. Nafanya hivi kwa makusudi ili niweze kubana mtindo zaidi ya mmoja. Naenda kubana yani nywele unaweza kubana hata mitindo mitano hata sita. Ni wewe tu ubunifu wako wapenzi. Na kama utahitaji picha zaidi na kujua mitindo zaidi ya kubana hii nywele, please ni follow Instagram @vivianatz.official. Nitapost picha zaidi ya namna ambavyo nimeistyle hii nywele, namna ambavyo nimebana hii nywele vizuri na mitindo mbalimbali. Comment down below kama umeipenda hii nywele. Nimetumia namba 1 ya 33 na wana rangi mbalimbali. Inaitwa Afro Twist kutoka kampuni ya Darling. Narudia tena, wengi mnaulizaga tena kuhusiana na nywele, kwa hiyo inaitwa Afro Twist kutoka kampuni ya Darling. Kwa kama unavyoona, naendelea kucrochet mpaka nafikia mwishoni kabisa, na una uwezo wa kukata way katikati ukaziachia nywele zako kwa hii style ambayo mimi nimesuka. Kwa ndio maana nakwambia fuatisha hiyo misuko yangu ya ndani ili uweze kubana mtindo wa, I mean style yako au crochet yako kwa mtindo zaidi ya mmoja, zaidi ya miwili, na utapendeza. Baada ya kumaliza kusuka, natengeneza hivyo vimalaika vya mbele. Unaweza kutumia gel ya aina yoyote na nywele zako zitalala vizuri. Na baada ya hapo na spray kwa kutumia Sheen spray ya TCB. Guys, hii spray pia ni nzuri, ina harufu nzuri, kwa hiyo inaacha nywele yako ikinukia vizuri na inapata mng'ao mzuri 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 sana. Kwa hiyo hakikisha pia una spray nywele yako. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. I hope umejifunza kitu na I hope umefurahia hii style. Unaweza ukaibana katikati, unaweza ukabana, yani ukabana style mbalimbali kutumia hii nywele, na pia kwa sababu pia ni yani sio nene sana hizi rasta, kwa unaweza ukabana vyovyote na isionekane kama mzigo kichwani kwako. Thank you for watching. I love you guys. Bye bye.